Uchunguzi uliofanyika kupitia timu uliounda, Mheshimiwa Waziri, na nikupongeze sana, una wajumbe wote wanaotakiwa kuchunguza, wote. Timu ya kuchunguza imechunguza, wafike kwenye mkono wa sheria. Na mimi niwaambieni, nimesema na naendelea kurudia kusema, haya mambo ya watu kutokuheshimu fedha ya umma, kutokuwa na huruma na Watanzania, kama hao wanaopewa hiyo dhamana hawajirekebishi, sisi lazima tuwarekebishe, na njia ya kuwarekebisha, hawa Watanzania hao wanaolipa nauli hapo, wapo ambao anakuwa na mtoto mdogo anashindwa kumnunulia hata kitumbua ili alipe nauli hapa. Wapo anaenda kuuza samaki pale, anakaa siku nzima anashindwa kumnunulia mtoto hata andazi. Mtoto mdogo anashindwa kumnunulia mtoto wake mdogo hata andazi, anabakiza nauli alipe hapa. And then hawa ambao wanalipwa mishahara kila mwezi wanakaa wanagawana bilioni 2.5. Kivuko kipya ni shilingi ngapi?
Kama hichi cha kwetu cha watu 250 unaweza ukakipata kwa dola amini bilioni dola amini takriban kama ni dola 250,000 hivi unakipata kimoja.
Dola 250,000.
Naam,
Unamaanisha dola 250,000?
inategemea na size, Mheshimiwa Waziri, lakini kama vidogo hivi vya 250 haifiki hapo, kwa sababu vivuko vyote hivi vinane vime kama bilioni 4 na kidogo hivi.
Ni kama bilioni 4.
Yes.
Hawa wamegawana vivuko. Hawa wamegawana vivuko viwili. Na hapo ujichunguze hujakamilika, labda ingefika bilioni 4 hiyo hiyo. Wamegawana vivuko wao wenyewe peke yao. Wameiba nauli na vivuko. Haya ndiyo mambo ambayo rais yanamuudhi, na haya ndiyo mambo ambayo ameelekeza lazima tuyakomeshe ndani ya serikali. Na njia ya kuwakomesha watumishi wote wanaobainika na inathibitika kwamba wamefanya vitu vya aina hiyo, wala wasihamishwe wala wasisimamishwe kazi, wafukuzwe na wafikishwe mahakamani. Tanzania hatuna uhaba wa vijana wa kuweza kufanya kazi kwa uadilifu. Na taasisi zinazohusika wanajua taratibu za kufanya, taratibu hizi tunaweza za kufanya hiyo kazi. Wale wanaosababisha hasara kwa serikali, lazima hiyo hasara na yenyewe fedha hiyo irudi serikalini. Jambo la mwisho nikiwa naelekea kumalizia, Mheshimiwa Waziri, tumeona wenzetu wa sekta binafsi ambavyo wameweza kuwa mbadala, wametoa suluhisho mbadala la kupunguza tatizo hili. Ulinielezea vizuri kwamba mko kwenye hatua ya kuwaruhusu, wameleta maombi mengine ya kutaka kuongeza vivuko vingine vikiwemo vivuko vya abiria na vivuko vya magari. Waruhusuni haraka, wapeni ruhusa hiyo haraka, waendelee kutengeneza hivyo vivuko.
Maji yapo, maji yapo, abiria wapo, magari yapo. Sasa hii inachukuaje muda mrefu watu kupewa ruhusa? Haya ndo, Mheshimiwa Waziri, hayo ndo mazingira ya watu wanaotengenezaga ubosi ili wapate rushwa, kwamba wanaendelea kuangalia, wanaendelea. Unaangalia kitu gani? Abiria wapo, magari yapo, maji yapo pale ya kuvuka. Na huyo anayetaka kununua ananunua yeye mwenyewe. Hili linachukuaje wiki nzima ruhusa haijatoka? Waambie wataalamu wako watoe, waambie waziri mkuu ameshatoa ruhusa, hao wataalamu wawaandikie barua. Ruhusa imeshatoka, wawaandikie barua, walete hiyo hicho kivuko cha mizigo, walete hivyo vya magari, watu wasisubiriane hapa. Ndio. Na hawa watu wa sekta binafsi, hawa watu wa sekta binafsi, hawa watu wa sekta binafsi hata wakitaka kujenga daraja linalofunguka meli kubwa zikipita, mnawazuia wa nini? Si hela yao kama wanayo. Waruhusuni waje waweke hivyo vivuko vya magari, waweke vya mizigo, waweke na hivyo vivuko vingine. Waambie wataalamu, waziri mkuu ameshatoa ruhusa hiyo. Wao wawaandikie barua mara moja, wawape hiyo ruhusa ya kuendelea, wawape hiyo barua waendelee na taratibu hizo. Ndugu zangu, katika salamu nilizoona niwafikishie, Mheshimiwa Rais alinituma niwahakikishie, maanake najua hapa naongea na wananchi wa Kigamboni na wananchi wa ng'ambo hii nyingine ya huku Kinondoni na huku Ilala. Mheshimiwa Rais alinituma niwahakikishie yale mambo aliyowaahidi wakati wa kampeni yanakwenda kutekelezwa, na mengine yameshaanza kutekelezwa. Yale aliyosema yaanze kutekelezwa ndani ya siku 100 yameshaanza utekelezaji wake. Kati ya mambo ambayo alisema yatekelezwe ndani ya siku 100 yalikuwepo yale yanayohusisha sekta ya afya na ya elimu na ile ya vijana. Kwenye elimu, baada ya kujenga shule nyingi za msingi na sekondari na madarasa takriban 79,000, shule za sekondari karibu 1300, shule za sekondari karibu, shule za msingi karibu 2700. Mheshimiwa Rais alisema ndani ya siku 100 walimu waajiriwe. Na hivi tunavyoongea walimu 7,000 tayari wameshafanyiwa usaili na Januari 10 wanaripoti kwa ajili ya kuanza kufundisha madarasani, wakiwepo shule zetu za Kigamboni, wakiwepo walimu wa sayansi. Alisema wataajiriwa madaktari, watumishi wa sekta ya afya 5,000 ndani ya siku 100. Hivi tunavyoongea tayari watumishi wa afya wapatao 5,000 tayari wameshafanywa usaili mikoa yote ya nchi yetu. Hata hapa Dar es Salaam usaili umefanyika. Na ifikapo Januari 10 watumishi wa afya 5,000 wataripoti kwenye vituo vyetu vya afya, ambapo katika miaka 4 iliyopita Mheshimiwa Rais akajenga hospitali mpya 119, vituo vya afya 649, zahanati 2700 na hospitali za rufaa na za mikoa kwenye mikoa ambayo haikuwa na hospitali za mikoa. Hili limeshaanza kufanyika ndani ya siku 100 kama alivyoahidi. Lakini pia akaelekeza watu wasikataliwe kuchukua miili yao mpendwa wanapotangulia, hata kama hawajamaliza masuala ya malipo. Na nitumie jukwaa hili kuendelea kusisitiza maagizo hayo yaendelee kutekelezwa. Kama mpendwa wetu ameitwa mbele ya haki, watu wasing'ang'aniwe, wasizuiliwe kuchukua mwili, waende waendelee na taratibu za kumpumzisha. Na tumesema pia Watu wasizuiliwe matibabu kwa sababu alipofika bado hajalipia. Mtu kama amefika ana dharura, aende moja kwa moja kwenye matibabu. Mambo ya kuandikisha atamfuata akiwa pale kwenye matibabu, anaendelea na matibabu. Mama mjamzito akifika hospitalini amepatwa na uchungu, asisubirishwe kwenye mapokezi wala kwenye maelezo wala sijui beseni sijui ndoo, aende moja kwa moja kwenye matibabu. Mambo mengine yatamfuata huduma ikiwa inaendelea. Haya yalielekezwa, na mimi ndo mfuatiliaji na mimi ndo msimamizi wa shughuli za serikali, na hilo litaendelea kufanyiwa kazi. Kigamboni oye! Lakini pia zitakuja bilioni 200 kwa ajili ya vijana, akina mama pamoja na makundi maalum, na hasa wale wanaoanzisha shughuli na wale ambao wako kwenye shughuli hizo ambazo zinaangukia kwenye haya makundi. Wajivya hiyo. Na mimi nimetumwa niwahakikishie kwamba hiyo fedha ipo tayari, hiyo bilioni 200 kwa ajili ya haya makundi. Rai yangu kwenu viongozi wa mikoa na wilaya, ni lazima, nilisema na kule Dodoma, ni lazima tuheshimu hizi shughuli ambazo wananchi wetu wanazifanya. Nilipita pale Dodoma nikakuta nani wale wa pale wa jiji wameenda wakamkuta kijana mmoja wakachukua bidhaa zake zote mpaka toroli. Niliwapa masaa 24 warudishe, na wasingerudisha nilisema wakamatwe kama wezi wengine. Lazima tuheshimu biashara za watu. Ndio, hatuwezi kupigana na umaskini kama hatutaheshimu biashara, kama hatutaheshimu mitaji ya watu. Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI upo, endelea kuwaelekeza na kuwasisitizia watu wetu wa majiji na manispaa. Na sasa hivi tunatarajia tutakapokutana bunge linalokuja, serikali itaenda kufanya marejeo ili majiji na manispaa wawe na fungu litakalofanya kazi ya kujenga masoko. Kuna baadhi ya maeneo masoko yetu mvua ikinyesha inageuka kama zizi, baya kabisa kabisa. Mheshimiwa Rais ameelekeza yatakuwepo mafungu kwenye majiji na manispaa ili mazingira wanapofanyia shughuli vijana wetu, wanapofanyia shughuli mama zetu, wanapofanyia shughuli kwenye makundi maalum yawe nadhifu, yanayolinda utu wa Mtanzania. Kwa hii na yenyewe itakwenda kufanyika. Mikoa yote endeleeni kubainisha maeneo ambayo yatatakiwa kupata miundombinu ya aina hii. Kigamboni oye! Rai yangu kwenu ni moja tu. Ili haya mambo yote yaweze kutekelezeka, ni lazima tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Lazima tuendelee kudumisha amani ya nchi yetu. Wale wanaotaka kuvuruga amani ya nchi yetu wakataeni. Wale wanaotaka kufanya ukibaraka, wanataka wauze nchi yetu ili wao wanufaike, wakataeni. Hivi vitu vyote vinavyotajwa tajwa ni visingizio, kataeni. Ndio, kwa sababu mnufaika wa kwanza wa amani ni wewe Mtanzania mwenyewe. Inapokuwepo amani Kigamboni, mnufaika wa kwanza ni wewe mwana Kigamboni mwenyewe. Anapotokea mtu yeye sijui yuko nchi gani kule, yeye sijui yuko wapi kule, yeye sijui yuko wapi kule, akakudanganya uvuruge amani yako, ni kwa sababu yeye sio mnufaika wa hiyo amani. Ni kwa sababu pakivurugika pakawa na fujo, madhara yale yeye hayampati. Tuliwahi kuambiwa kwenye nchi moja